Asilimia 99 kwa upande wa klabu ya Yanga wameshamaliza sajili zao na tayari wachezaji wa kigeni watano wameweza kutua ndani ya kikosi hicho, lakini tayari upande wa kocha Nasreddine Nabi ameweka wazi kikosi ambacho atakuwa akikitumia zaidi kwa msimu ambao unafuata, hasa kwenye michuano ya kimataifa. Kutokana na ligi kuu Tanzania bara inahitaji wachezaji 8, lakini upande wa michuano ya kimataifa haina idadi ya wachezaji wa kigeni kwamba wowote wale wanatakiwa kuanza. Sasa hiki hapa ndicho kikosi cha kwanza cha msimu ujao mwaka 2022 2023 kwa upande wa klabu ya Yanga. Kwa upande wa golikipa Djigui Diarra ataendelea kuwepo kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga, ni kutokana na aina ya sajili ambazo wameweza kuzisajili, lakini bado Djigui Diarra nafasi yake inaendelea kusalia. Wakati huo pia Juma Shaban, beki huyu kutoka huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ataendelea kuwepo kwenye eneo la beki wa kulia. Tunafahamu pia ubora wa Juma Shabani na msaada wake mkubwa kwa msimu uliopita, anaendelea kuaminiwa. Wakati huo pia beki nambari 3, yani beki wa kushoto Joyce Lomalisa Mutambala, huu ni usajili mpya kwa upande wa klabu ya Yanga, hivyo moja kwa moja ataingia kwenye kikosi kutokana na msimu uliopita Yanga walipata shida kwenye eneo la beki ya kushoto. Lakini pia mabeki wa katikati, yani Kibangala sasa ni rasmi ataendelea kucheza kwenye eneo la ulinzi kutokana na aina ya sajili ambazo wameweza kuzifanya kwa upande wa klabu ya Yanga. Hivyo yani Kibangala ataendelea kuwepo kwenye eneo la ulinzi, wakati huo pia akiendelea kusaidiana na Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye mchezo ambao utakuwa umuoni Mwamnyeto, basi atakuwa akitumika Dickson Job, yani ambapo atakuwa wakipishana, ya maana kwamba upande wa Bakari Mwamnyeto pamoja na Dickson Job hakuna mchezaji mwenye uhakika moja kwa moja wa kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia upande wa viungo wa katikati, Gael Bigirimana, usajili mpya huu ndani ya kikosi cha Yanga, moja kwa moja anaingia kwenye kikosi kutokana na ubora alionao. Klabu ya Yanga walikuwa wanafahamu kwamba wanahitaji mchezaji ambaye ni mtulivu zaidi kwenye eneo la kiungo cha katikati. Hivyo kwa upande wa kocha Nabi kuelekea michuano pia ya kimataifa, anaamini kwamba Bigirimana atakuwa na msaada mkubwa. Wakati huo pia kwenye eneo hilo la kiungo atakuwa akisaidiana na kiungo Mganda Khalid Aucho. Khalid Aucho tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake, ni kiungo ambaye ni mtulivu. Kwa msimu uliopita alikuwa na msaada mkubwa kutokana na namna ambavyo alikuwa anapiga pasi zake kwa usahihi zaidi, hivyo ataendelea kuwepo kwenye eneo la kiungo kwa upande wa Yanga. Wakati huo kwenye eneo la kiungo mshambuliaji atakuwepo Faisal Salum Mtoto Feitoto. Tunafahamu pia ubora wake Feitoto kwa msimu uliopita, hivyo msimu ambao unakuja 2022 2023 anaendelea kuaminiwa pia, ataendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo pia winga ya kulia atakuwa akitumika Stephane Aziz Ki, usajili ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa klabu ya Yanga. Hivyo Stephane Aziz Ki ataendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza kwa sababu huko alikotoka ASEC alikuwa yupo kwenye kikosi cha kwanza, lakini pia kwenye wachezaji watatu bora ambao walikuwa wanagombania uchezaji bora wa ligi kuu ya huko Ivory Coast alikuwepo kwenye orodha. Hivyo Stephane Aziz Ki ataendelea pia kuaminiwa hata upande wa klabu ya Yanga kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo Bernard Morrison, usajili mpya huu ndani ya kikosi cha Yanga kutokea ndani ya klabu ya Simba, naye pia ataendelea kuaminiwa kwenye kikosi. Tunafahamu pia ni mchezaji ambaye yupo kwenye ubora wa hali ya juu. Wakati huo Fiston Kalala Mayele ataendelea kuaminiwa naye kwenye eneo la ushambuliaji moja kwa moja. Msimu uliopita mabao 16, hakufanikiwa kuchukua ufungaji bora, lakini kwa upande wa kocha Nabi ataendelea kumwamini kwenye kikosi cha kwanza. Hivyo ndivyo mambo yatakavyokuwa kwa upande wa klabu ya Yanga, kikosi chao cha kwanza. Mimi naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako. Tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.